Kabla ya kuzungumzia hukumu ya kuzuru makaburi, kwanza ni muhimu tufahamu nini maana ya kuzuru makaburi, kwa sababu kaida ya kielimu inasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, kulitolea jambo hukumu au kukitolea kitu hukumu ni nusu au ni sehemu ya kuelewa kitu kile kwanza. Kwa maana ya kwamba kabla hujatolea jambo lolote lile hukumu, ni muhimu kwanza kuelewa lile jambo lenyewe nini, na kule kuelewa lile jambo ni nini ni sehemu ya ile hukumu uitoayo. Sijui kama tuelewana. Hukumu yoyote ya kisheria kabla hujaizungumza, muhimu kwanza kuelewa lile unalolitolea hukumu ni kitu gani, na maana ya kulielewa au kulielewa jambo lile ni kulitia katika taswira, kulitasawari kwa namna ipasavyo, au kulitasawari lile jambo sura sahihi, kwa sababu isiwe kwamba watolea hukumu jambo ambalo sura iliyoko katika fahamu yako ni tofauti na lile jambo vile lilivyo. Tunafahamiana? Kwa hiyo ndio maana kabla hujazungumzia hukumu ya jambo lolote lile la kisheria, ukasema jambo hili fulani ni wajib, au hili jambo ni haram, au hili jambo ni bid'a, au hili jambo ni munkar, au hili jambo ni mubah, au hili jambo ni makruh, kwanza lazima ulifahamu lile jambo kwa sura yake ya uhakika. Ukikosa kufanya hivyo, utakosea katika hukumu. Itakuwa hukumu yako inazungumzia jambo lingine na lile jambo lilivyo ni jambo lingine. Ndio wanazuoni wakatuambia alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hifadhini hiyo. Hukumu ya jambo au hukumu ya kitu chochote ni sehemu ya kulifahamu lile jambo katika sura yake ya uhakika. Sasa swala tulilonalo hapa ni kuzuru makaburi. Kabla ya kuzungumza hukumu yake, kule kuzuru makaburi kwenyewe ni nini? Nini maana yake? Ili wakati tunatolea hukumu hili jambo, sura yake iwe inatembea katika fahamu yetu sura sahihi. Kuzuru makaburi, wanazuoni wanasema huwa dhahabu ila almaqabiri, ni kule kwenda kwenye makaburi. Ukenda kwenye makaburi, katembea mpaka kufika kwenye makaburi. Wasalamu ala ahliha, kisha kuwatolea salamu wale waliomo mle ndani kwenye makaburi waliozikwa. Waduau alaihim, na kuwaombea dua. Wali'tibaru bihim, na kuwa na mazingatio na wale waliokufa. Hii ndiyo taarifu ya maana au maana ya ziyaratul maqabir. Tuelewane vizuri. Kwa narudia, maana ya ziyaratul maqabir au ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, maana yake ni kwenda makaburini. Wasalamu ala ahliha, na kuwatolea salamu wale waliomo kaburini, washakufa wako kaburini, wawatolea salamu. Wa dua lahum, na kuwaombea dua wale waliozikwa. Walitiadh au al-i'tibar bihim, na kuwa na mazingatio na wale waliozikwa. Hii ndio maana ya ziyaratul maqabir katika Uislamu.
Kwa hiyo sasa tunakwenda katika hukumu ya ziaratu maqabir kwa maana hii niliyoitaja. Tuelewane sana vizuri. Kwa maana hii niliyotaja, hakuna la ziada. Nasema hivi, hakuna la ziada, sababu yako mambo mengine ya ziada, hakuna la ziada. Mambo ni mangapi? Yaani tunataja mambo mangapi? Manne. Kwenda makaburini. Sasa ukiwa uko hapa au umekaa nyumbani ukawaombea dua maiti, dua inafika, lakini hiyo si ziaratu almaqabir. Kwa hiyo lazima uende, uwe makaburini, uende kaburini au makaburini, kisha uwatolee salamu wale walioko makaburini, kisha addua lahum, uwaombee dua, kisha uwe na mazingatio na ile mandhari unayoiona mbele yako. Hakuna lingine la ziada. Sasa hukumu tutakayoitaja ni hukumu ya haya tuliyoyasema bila ya nyongeza. So kuna watu wengine wanakwenda makaburini wanafanya zaidi ya haya tuliyoyataja. Si siku yake leo kuyabainisha, yatakuja inshallah, siwe na haraka, yatakuja yanayofanywa mengine makaburini. Kuna mambo yanafanywa makaburini. Kuna tawafu inafanywa ya kaburi, tawafu kama ile tawafu ya Kaaba. Kisha kuna watu hukaa kikao wakalizunguka lile kaburi kumsomea, kusoma kisomo. Kisha kuna kuomba kupitia kwa hadhi na manzila ya yule alokufa mwenye kaburi lile kwa ajili ya cheo chake. Haya yote hayamo katika taarifu yetu, hayamo. Tumefahamiana? Sasa hukumu ya ziyaratul maqabir kwa maana hii tulioitaja, hukumu yake ni mustahab, na maana ya mustahab ni sunna. Kwa hiyo ni sunna kwa Muislamu kuzuru makaburi, hukumu yake ni mustahab, lakini kwa maana hii ambayo tumeitaja.